Min babil faida, katika kuwarudi hawa watu wanaotoa hoja ya kukanusha sifa kwa majazi kama wanavyodai. Allamatul Albani rahimahullah katika utangulizi wake wa Mukhtasar al-Ulu lil-Ali al-Azim تأليف الحافظ شمس الدين الذهبي رحمه الله، الشيخ الألباني أنكو maneno ya العلامة المرتضى اليماني رحمه الله katika kitabu chake Ithar al-Haq ala al-Khalqi fi sadad bayani qubh at-ta'wil, akanukuu maneno yafuatayo. Yasikilizeni vizuri, kwani hapa kuna rad mufhim li ahl hadha al-maslak, kuna kuwarudi ambako huwanyamazisha watu wanaofuata njia kama hizi mbovu za uzushi katika dini. Qal, maneno al-Allama al-Murtada al-Yamani aliyonukuu Sheikh al-Albani: fa inna al-mu'tazilata wal-ash'ariyata idha kaffaru al-batini بإنكار الأسماء الحسنى والجنة والنار. معتزلة na Asha'ira wanapowakufurisha hao watu wa kipote cha al-Batiniya pale walipokanusha majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukataa kuwa kuna pepo na kukataa kuwa kuna moto, hiki kipote cha al-Batiniya. Asha'ira na Mu'tazila wasema hawa nani? Ni kuffar. Sikilizeni vizuri. Asha'ira wasema Batiniya nani? Kuffar. Na Mu'tazila pia wasema wale ni kuffar. Yaqulu lahum al-batin, huyu batini awajibu aliye katika madhhabi al-Batiniya ambao wasema kuwa nusus zina maana ya dhahir na maana ya batin, yani ya ndani. Kwa hivyo wao hawaamini majina ya Allah na hawaamini kuna pepo wala moto, sema ile ni majazi. Tayib, wakaja Ash'ira na Mu'tazila wakaambia nyinyi nani? Kufar. Yaqulu lahum al-batini, batini sasa iwa warudi wao awaambia lam ajhadha, mimi sijakataa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, inma qultu hiya majaz, mimi nasema ni majaz. Mithla ma annakum lam tajhadu ar-Rahman ar-Rahim al-Hakim, kama vile nyinyi hamjakanusha hamjakataa kuwa Allah ni ar-Rahman ar-Rahim al-Hakim, inma qultum innaha majaz, nyinyi mmesema kuwa hii ni majaz, sio? وكيف كفاكم المجاز في الإيمان بالرحمن الرحيم وهما أشهر الأسماء الحسنى أو من أشهرها ولم يكفني في سائرها وفي الجنة والنار مع أنهما دون أسماء الله بكثير. Vipi iweje nyinyi majazi iwe itawatosheleza katika majina ya Ar-Rahman Ar-Rahim ambao ni katika majina mashuhuri kabisa katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha isinitosheleze mimi katika majina yote yaliyobakia na janna na nar, na pamoja na kuwa janna na nar ni chini ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam baina al-imani billahi wa bi asma'ihi wal imani bi makhluqatihi, kuna tofauti kubwa iliyoje baina ya kuamini majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake na kuamini viumbe wake ambao ni pepo na moto. فإذا كفاكم الإيمان المجازي بأشهر الأسماء الحسنى فكيف لم يكفني مثله في الإيمان بالجنة والنار والميعاد. Ikiwa imewatosheleza nyinyi imani ya kimajazi mnaoita nyinyi katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake njema, Kwa nini basi sintosheleze mimi katika kuamini pepo na moto na siku ya kiyama? Haya, utajibu nini? Majazi kwa majazi. Si mmefungua nyinyi mlango? Sasa sisi pia tuona kuwa pepo na moto ni majazi, hakuna kitu kama hicho. Maana yake ni kadha wa kadha wa kadha. Ukimwambia wewe umekufuru, na yeye atakwambia na wewe je, afadhali mimi nasema pepo na moto, wewe umesema Allah majina yake haswa ni majazi. Kwa hivyo ikiwa ni wakukufuru zaidi hapa nani? Ni nyinyi. Mnifahamu nafikiri. Sheikh Al-Albani asema, azidisha uhondo na utamu katika raddi hii ya akili peke yake. Qultu wa nahuhum taifatu al-qadiyaniyah al-yawm, na mfano wake ni hiki kipote kinachoitwa al-Qadiyaniya, nyinyi mkijua kama Ahmadiyya, wajiita Ahmadiyya. Alladhina ankaru bitariqi at-ta'wil kathiran min al-haqa'iq ash-shar'iyyah al-mujma'i 'alayha baina al-ummati. Hawa wamekanusha kwa njia hii ya ta'wil na majaza mengi katika mambo ya uhakika wa kisheria ambao ni kwa ijmaa ya huu umma. Kama nini? Sikiliza itikadi potofu walizonazo Ahmadiyya. Kaqaulihim bibaqa'i an-nubuwati ba'da an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mutaassina fi dhalika binabiyihim Mirza Ghulam Ahmad. Wao wasema utume bado upo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo kauli ya mtume wao. Usione wao ati Ahmadiyya waamini Mtume Muhammad sallam, la, wana mtume wao anaitwa Mirza Ghulam Ahmad. Alikufa chooni huyo akiarisha, alikufa chooni akiwa yuarizana mpaka akafa. Lakini mitume huzikwa pale wanapokufa, hawakumzika pale, angemzika mle mle shimoni, sio? Tayeb. Wa min qablihi Ibn Arabi fi al-Futuhat al-Makkiyya, huyu pia akasema kwa kauli hii kwa utume haujaisha, bado kuna mitume waweza kuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataawalu qawlahu ta'ala walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, si aya sema Mtume Muhammad sallam ndio wa mwisho. Qalu bi anna al-ma'na zinata an-nabiyyin wa laysa akhiru, ni pambo la mitume wala sio mtume wa mwisho. Sababu si pete huwa ni pambo, mtu akivaa khatam, kwa hivyo ni pambo. Shubha ya kijinga kabisa, safa. طيب. وقوله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعدي بقولهم أي معي, hakuna mtume yote baada yangu. Wasema maana yake ni pamoja na mimi, yani hakuna mtume atakuja pamoja na mimi, lakini baada yangu atakuja. Maneno yako wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ankaru wujud aljinn, wakakanusha kuwepo hasa kwa majini. Ma'a taraddud dhikrihim fi alquran alkarim, katika Quran majini wametajwa mara, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun illa iblisa kana min aljinn wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Imetajwa katika sehemu nyingi. Wao wasema hakuna majini. Kwa hoja gani? Wakataa. Fadlan an sunnati wa tanawwu' sifatihim fihima, wakakanusha katika Quran, wacha sunna ambazo zimetaja sifa zao nyingi, au majini wako vipi na wameumbwa vipi. Tayib. Wazaamu annahum ta'ifatun min albashar, ni kikundi cha watu binadamu waitwa jini, lakini si majini kuwa hawa wameumbwa na moto. Ila ghairi dhalika min dalalatihim, na upotofu mwingi waliokuwa nao. Sheikh Al-Albani asema wa kulluha min barakati ta'wil, hii yote ni katika baraka hiyo ta'wili yenu hiyo. Majazi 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 ndio baraka yake hii sasa. Hii ndio baraka yake. Alladhi akhadha bihi al-khalaf fi ayati al-istiwa'i wa ghayriha min ayati as-sifat. Hiyo ta'wili waliochukua katika aya inayozungumzia Ar-Rahman al-Arsh istawa ndio ikaenea ikafikia huku. Shetani amewafungulia mlango ambao hawawezi kuufunga. Haya wawajibu makadiani sasa. Ndio makadiani, nyinyi makafiri nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mwasema kuwa kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema twasema kwa sababu si majazi.
Na nyinyi mwasema majazi pia, Ar-Rahman arshi istawa bal yadahu mabsutatan lima khalaqtu biyadayya. Yote haya si mwasema nyinyi majazi? Basi na sisi pia sema majazi, tufanya ta'wil. Kipi kilichowapa ruhusa nyinyi mfanye, sisi tusifanye? Nyinyi kama nani? Sisi Ahlus Sunna tusema hilo jambo halipo, ni vile vile katika dhahiri yake. Wakija kwetu tutawaambia nyinyi makafiri. Kwa sababu gani? Mwasema kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallam, sema tufanya ta'wil. Hakuna kitu kama ta'wil, ni vile vile katika dhahiri yake. Lakini nyinyi mkiwaambia lakini iko katika dhahiri yake, atawaambia na katika majina ya Allah na sifa zake mbona mwafanya ta'wil? Nani muovu zaidi, anayefanya ta'wil katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au katika maneno ya Mtume za sallam katika viumbe wake? Nyinyi waovu zaidi. Wahakadha. Na maneno mazuri Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi amejibu ahlul bid'ah katika hii muqaddima. Wallahi na nasaha kwa kila mwanafunzi kama yuwaweza au usome huu muqaddima, mtamu sana. Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Alafu amezikwachua shubha zote za ahlul bid'ah wanaotumia haya maneno kuwa ni majazi, ni ta'wil. Amezijibu vizuri sana kwa dalili na kwa akili, kiasi cha kuwa hawezi kusimama mtu wa bid'a kujibu hizi hoja alizozitaja Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi katika maneno yake haya. Yani yastahili hii muqaddima ingefanywa risala haswa watu wasomeshwe ili wafahamu kuwa tizameni, kuna shubuhat za kijinga kijinga wanazozitaja watu hawa, na Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi amezijibu vizuri sana kwa uzuri sana. Wala hakuna kipya watakuja nacho hawajahmia. Hawajahmia wale wao mi waita jahmia golo, kama vile mashia golo. Hakuna kipya eti watakuja nacho wao ambacho hawakutangulia wale wa kabla yao kutaja. Wale wa kabla yao walitaja, hawa warejelea yale yale ambao wale wakubwa zao walitaja. Na zamani walikuwa wakiulizwa aina Allah, wasema fi kulli makan, sio? Sasa ankuja mpya huyo kijijahmi hiki, kijijahmi kimefufua ile itikadi ya Jahm bin Safwan haswa, kuwa Allah hayuko kokote, hayuko juu, hayuko chini, wala mbele wala nyuma wala kulia wala kushoto. Yuko wapi? Hayuko. Mwisho natija hayuko. Ikiwa hayuko huku wala huku wala mbele wala nyuma wala juu wala chini wala kule wala kule, kote hayuko, sio? Ndio salaf wakasema aljahmiyatu yaabuduna adaman, jahmiya waabudu hakuna kitu. Na mtende hauna majani, hauna tende, hauna shina, hauna mzizi, hauna hiki, hauna kile, una nini wewe? Wewe una fujo, wewe huna tende wala mtende. Hakuna kilichokuwepo isipokuwa kina sifa, na ikiwa hakina sifa bimaana hakipo. Kitakuwepo vipi na hakina sifa? Ya imma ukubali itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ustarehe. Wallahi ni'ma adhima jiddan, alhamdulillah ala ni'mati al-islam was sunna, alhamdulillah. Waonaje raha iliyoje kuwa katika manhaj ambayo mtu wa bid'a akisema chochote una jawabu la qala Allah wa qala rasul. Wallahi hadhihi ni'ma adhima, nas'al Allah an yuthabbitana 'alayha. Neema hakuna zaidi yake. Wewe waishi ukiwa nyumbani huna wasiwasi katika itikadi yako. Yeye yule sasa hivi apate mwingine amwambie hivi atageuka hivi, apate mwingine ageuka hivi, hayran. Lakinnak ayuha sunni salafi, walillahi alhamdu wal minna, uko katika neema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ankujalia katika manhaj ambayo hakuna chochote kitakachozungumzwa na mtu wa bid'a, labda ilmu yako ina upungufu, isipokuwa kina jawabu lake. Kirejea ukisoma utapata jawabu lake. Hawana shubha yoyote itasimama mbele ya haki. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.